Taarifa zinazomhusu rapper P Diddy Sean Combs ama Diddy kama wengi ambavyo tunamfahamu zinaendelea bado kuchukua headline kila siku, na hii ni kufuatia mashtaka mapya ambayo yamekuwa yakifunguliwa siku baada ya siku yakimhusisha na tuhuma za unyanyasaji wa kingono. Sasa kutoka Marekani, hii ni taarifa mpya ya mwanamke mmoja ambaye ameweza kudai kwamba rapper P Diddy aliweza kumfanyia ukatili wa kingono kwa kumbaka kwa kutumia remote ya kwenye TV baada ya kuweza kueleza kwamba baada ya kuweza kusema kwamba rapa huyo alihusika katika kifo na mauaji ya rapa Tupac Shakur. Sasa kulingana na ripoti ya TMZ ilimtaja mwanadada huyo anayefahamika kwa jina la Ashley Parham, iliweza kusema kwamba alishambuliwa na rapa P Diddy mnamo mwaka 2018, na hii ni mara baada ya kuweza kukutana kwa mara ya kwanza na rafiki wa karibu wa P Diddy ambaye walikutana kwenye moja ya baa huko nchini Marekani mwezi Februari mwaka 2018, na mwanadada huyo alisema kwamba katika mazungumzo aliyokuwa akifanya na rafiki wa karibu wa P Diddy aliweza kueleza na kumwambia kwamba anahisi rapa huyo anahusika kwenye mauaji ya rapa Tupac, na baada ya mazungumzo hayo, katika hali asiyoitarajia wala kuelewa, alijikuta akiwa mikononi mwa rapa huyo ambaye aliweza kutumia remote ya TV kuweza kumfanyia unyanyasaji huo wa kingono. Ikumbuke kuwa P Diddy mpaka sasa hivi anakabiliwa na mashtaka lukuki yanayohusisha masuala ya unyanyasaji wa kingono na huenda akafungwa kifungo cha maisha jela, huku kesi yake ikitarajiwa kuanza kusikilizwa rasmi mapema mwaka 2025. Komenti yako ni ipi kuhusiana na hili ambalo linaendelea kutoka kwa P Diddy? Acha hapo chini. Hii ni ST Bongo TV, mimi naitwa Kevin.
ST Bongo, nyumbani kwanza.